Ule wa mwaka jana uloisha alimnani Moses Phiri akamweka nje. Sasa hii tunasema TFF wakemee huu mchezo, mashabiki tutakasirika, lakini na viongozi wetu wako macho watakasirika. Tukianza sisi hivi tutaingia kwenye hatari. Tunapenda mpira wetu na tunafurahia bodi ya ligi wanaufanya mpira wetu uendelee. Tukiingia kwenye chuki hii basi itakuwa tabu, kwa sababu unaona kila Simba anapocheza wanatafutwa wachezaji mahiri waumizwe. Msimu wa mwaka jana tumeteseka, wa mwaka juzi tumeteseka kwa michezo ya hovyo, kama aliyosema msemaji wao kwamba bajeti ya mwamuzi amesahau kuchukua. Kwa hiyo wakirudiana yeye na Ahmed,
Lakini si alikuwa anasema kwenye bonanza hiyo
sasa ukinaniu hivi unadhania ukishazoea grisi kokote si unataka pawe laini tu ili unaniu. Kwenye bonanza akasema hiyo, kwenye mechi ya kweli anayotaka kitu.
MZARAMO, lakini timu yako ilikuwa baada ya kupata goli la tatu timu inaonekana ikashuka chini, kurudi kipindi cha pili timu ikawa chini zaidi. Unadhani tatizo ni nini?
Sio chini. Ulikuwa Fabrice Ngoma, Luamba Ngoma alikuwa anazidi kupika biriani, ulikuwa unaona pasi zikipigwa. Kwa kuwa wewe uko miongoni mwa kuwa nani mashabiki kutaka kufunga magoli mengi, ndio maana unasema hivyo. Mpira tulikata uwanja katikati, tukawa tunacheza kwao tu. Tunacheza kwao, watu muda wote wanakohoa tu, muda wote wanatapika haya haya. Kwa hiyo hao watu walitaka tushinde, hata na nyie naamini mlitaka tushinde magoli mengi ili muone. Ina maana mpira ukiniambia leo sijacheza hakuna. Mechi ya jana imeisha na Namungo 1-0. Wale watu waoni wakisema sijui oh Kiparajuke hafai, lakini kuna baadhi ya mashabiki ambao wananunuliwa wakikaa wakisema Robertinho hafai. Sisi tunamkubali Robertinho na Robertinho haondoki, na yule ndio fundi atahakikisha kwamba Simba anaifikisha mbali. Umeona uvumilivu wa sasa hivi, mbele tunapokwenda tutakuwa na kikosi kizuri. Viongozi wamejitahidi kufanya usajili mzuri, kila mchezaji sasa hivi unaona lulu, unaona anaingia Onana lulu, lakini unamuona Miquissone lulu. Yani kule mbele kila unavyoangalia ile kama mvua ya El Nino, ile tunasema kimbunga, kila mtu anaingia mkali. Kwa hiyo ina maana tuna hakika Robertinho sasa hivi atapata tabu kidogo, lakini itafikia hatua atajua labda Chama na huyu wanaelewana, huyu na nani, lakini kila mchezaji unamuona ana uchu. Leo Kibu Dennis unaona kiwango kimeongezeka kikubwa, na kila akiingia ana uchu, anataka kumvunja kiuno kipa. Toka alivyomvunja Diarra, alivyotaka kumvunja Diarra, basi anaona wote hawa wakuvunjwa. Kwa hiyo magolikipa wote wa timu pinzani anakuwa hawataki. Kwa hiyo hii ndio Simba ambayo tunaelekea kufanya mambo mazuri. Umeona masikitiko yetu TFF wazingatie. Narudia tena, tunakwenda kwenye mashindano makubwa kabisa. Umeona tunacheza Super League. Hii Super League ni mashindano makubwa. Kitu kama hiki cha kuumia mchezaji wetu nguli kuumizwa kwa makusudi, kushindikiza na wapinzani wetu, basi hivi vitu hatuvitaki, vitu vya ovyo kwenye mpira vikemewe. Lakini tunaenda kucheza kwenye mashindano ya klabu bingwa kwenye raundi ya pili. Tushacheza huko ugenini, tumetoa draw, tunakuja kucheza nyumbani. Mambo haya hayatakiwi. Kwa hiyo tunawaambia TFF waweze kuchunguza hujuma hii. Hii hujuma hatutaki. Kwa hiyo hii nadhani ujumbe umewafikia. Tunachohitaji sisi, kila mtu kasajili wachezaji wake vizuri, basi hao wachezaji wakafanye kazi kwenye pitch, lakini kusiwe na hujuma, huyu aumizwe asicheze na huyu wa huku aumizwe asicheze. Hicho kitu hatukitaki. Mashabiki tutaingia mtaani, hatuhitaji hicho.
MZARAMO, goalkeeper Ayubu ameshajipata ama bado anahitaji muda wa kujipata?
Ana muda hiyo, si umemwona leo alivyofanya, akafanya mambo mazuri, lakini nao wangekuja kupiga kutokana na ukuta wetu ulikuwa mzuri, ndio maana ukaona hawafiki hivyo. Lakini Ayubu ni goalkeeper mzuri, ndio maana viongozi wamemchagua vizuri. Kama unavyoona, unajua watu wengi utakaa wachambuzi wataongea, lakini nashukuru Mungu baada ya mechi ya Zambia na mechi ya leo wale wachambuzi wote washabadilika tayari. Ile jambo la Aziz Ki kumfananisha sijui na Chama, sijui huyu nani Zinzwa kumfananisha na huyu, ile ishaisha. Chama sayari yake ya tofauti. Kumbahenga alimlamba unyayo wake. Kumbahenga wakati yuko Simba, msemaji wa Simba alimlamba unyayo wake. Sasa usifanye masiala.
Kumbahenga ndo nani?
Alokuwa msemaji wa Simba alafu hayupo, alimlamba.
Wamepita wengi, wakina Ezekiel Kamwaga, wakina Clifford Ndimbo.
Baada ya Kumbahenga ameingia Ahmed Ally, msemaji la CAF. Kumbahenga alimlamba unyayo wake.
Mlishawahi kuwa na msemaji anaitwa Kumbahenga?
Ndio tunakwambia sisi tu tunajua.
Mbona kama ni mgeni huyo?
Kumbahenga sisi kwetu ilikuwa AKA kwa sababu mbwatukaji, msema ovo, mgombana na vyombo vya habari, huyu amtaki, huyu anamtaka. Kama ulivyoona mfano mfupi mliona kwa Priska Kishamba, mmeona. Kwa hiyo ina maana sina haja ya kueleza mengi, ndo tukampa jina la Kumbahenga. Ye kila mtu kwake mbaya, alileta TV sijui wapi, alilamba mguu wake. Kwa hiyo ina maana
Maana yake ni nini hilo Kumbahenga?
Hilo nitakwambia siku nyingine, lakini leo kwanza nadhani umelisikia na watu siku nyingine watalioji vizuri. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi niwaambie tu mashabiki wa Simba waendelee kuisapoti Simba. Tunaondoka kucheza na Tanzania Prison tarehe 5. Kwa hiyo wale mashabiki wote nguli na mashabiki wengine wote wanaosapoti Simba, basi nawaambia tu tuianze safari kwenda kule. Naamini mechi yetu hii na wale jamaa Zambia tushaimaliza. Wakija huku tunawafunga ndio tunamaliza shughuli. Na hiyo sisi kama mnavyojua kwenye